Nilikuona Mheshimiwa Kamishna Halima Mdee, uliza swali lako.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi tunavyozungumza, ambayo inahudumiwa na Ruvu Chini, mitambo ya Ruvu Chini. Nazungumza Bagamoyo, unakuja jimbo langu la Kawe pale, unaenda Kinondoni, unaenda Temeke, kuna uhaba mkubwa sana wa maji. Sasa serikali inasema kwa sababu kina ama kuna upungufu wa maji, yani kina cha maji kimepungua. Sasa nilitaka serikali niambie, kwa sababu kupungua kwa maji kwa vyovyote vile kuna uhusiano na mabadiliko ya tabia nchi, na dunia nzima sasa hivi inazungumzia climate change. Na leo nimemsikiliza rais anasema anataka serikali mtenge fedha za climate change. Sasa nataka nipate majibu sahihi ili tatizo hili lisiwe la kudumu. Kuna mkakati gani wa muda mfupi na muda mrefu kuweza kukabiliana na upungufu huu wa maji ili wananchi wa maeneo husika waepukane na kero hii, hasa kwa kuzingatia miradi husika tumejenga kwa fedha za mikopo za mabilioni ya shilingi ambayo taifa linalipa sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mitambo yetu ya Ruvu Chini hapa katikati ilipata hitilafu ya kupata maji kwa upungufu, lakini kama wizara tuna mabonde 9 ambayo yanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana kuona kwamba tunadhibiti tatizo hili. Na tatizo hili Mheshimiwa Spika, ni kwamba matumizi ya shughuli za kibinadamu kwa sehemu kubwa ndio yameathiri. Huwa tunatoa vibali kwa wenzetu kufanya umwagiliaji maeneo karibu na vyanzo vyetu vya maji, lakini vina muda. Muda ambao unapaswa kutumika ni muda ule wenye high season, maji yakuwa mengi, na muda huu wa kiangazi vile vibali huwa vina expire. Sasa wale wamwagiliaji wamekuwa wakiendelea. Kwa hiyo sasa hivi kama wizara tayari tumeweka task force kuhakikisha hakuna atakayetumia maji yale kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji na shughuli nyingine yoyote isipokuwa kuelekeza maji katika mitambo yetu kwa ajili ya kuchakata kwenda kwenye matumizi ya kibinadamu. Lakini mkakati mwingine wa wizara yetu ni kuona tutaendelea kutoa elimu ya kutosha, matumizi sahihi ya maji katika maeneo yote yenye mito tiririka ili vyanzo vyetu vya maji visiweze kuathirika. Kama ulivyosema, tayari tumeshatumia fedha nyingi kujenga miundombinu ambayo serikali inatarajia wananchi waweze kupata maji ya kutosha, safi na salama wakati wote.